Nazungumza nawe kutokea hapa stesheni wanapopatikana mafundi wa kuuchezesha mpira kwa kutumia kinywa. Nazungumza naye Nasoro mwana Yanga. Nipo hapa kwa kubwa ambalo limejili siku ya jana. Taarifa ilitufikia kutoka kwa mahakama ya kimkazi Kisutu kuwa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said pamoja na wenzake wanatakiwa kung'atuka katika uongozi huo. Kulikoni wana Yanga? Haya hawayakuyajua au waliyajua ila waliyafukia chini ya kapeti. Lakini jina linalosikika sasa hivi ni mzee Magoma. Kulikoni wana Yanga, uwali gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemesha.
Na taarifa hiyo,
Mimi sina pressure kwa sababu Magoma mimi namjua na yeye mimi ananijua, ndio maana mimi sina pressure. Na watu wanaopiga kelele mimi nawasikiliza na watizama tu, kwa sababu mimi najua na najua yeye anatafuta nini. Si ushanielewa? Kwa hiyo mimi sishangai.
Kipi anachokitafuta Magoma kwenye klabu ya Yanga?
Magoma njaa inamsumbua. Njaa tu.
Kwa anahitaji nini? Fedha?
Sasa kama umemsikiliza vizuri Magoma, kama umemsikiliza vizuri, unaona kaondoka akamsikiliza, nilikwambia mimi nimemsikiliza Magoma.
Chakula?
Hiyo ukimsikiliza Magoma wewe umuelewi. Kwa sababu mimi Magoma anavyoongea sikumuelewa. Anasema anashangaa waandishi wa habari wamepataje hukumu. Na yeye hakumtaja Hersi na wala mdhamini. Sasa ukishasema rais wa Yanga, rais wa Yanga nani?
Anatafuta kita cha kujifichia.
Si Hersi. Sawa. Ukimtaja Hersi sio umemtaja Karibu, ndio mdhamini. Hapo unasemaje hujawataja hawa watu? Na ndio maana kwamba hili swala lipo kinjaa. Yaani kama unatizama hili swala lipo nini? Kinjaa. Sijawahi kusikia mahakama inaamua kesi, inatoa hukumu kesi bila kuwa mshtakiwa, ndio kesi hii.
Kwenye hii sakata kwanza jamaa jitathmini yeye anachoenda kukipeleka mbele ya watu, kwa sababu ukizungumzia hii hukumu kama sio imetoka jana, hii wameenda kukazia hukumu ishatoka, wameenda kukazia tu, sawa.
Ina mwezi wa pili. Hii hukumu ina mwezi wa pili.
Kwa hiyo aangalie anachokishtaki ni nini, kwa sababu kama anasema wanachama wanabagua, yani kigezo anachokitumia kwamba katiba imebagua wanachama katika wale 95 wanaobaki imewabagua, lakini hawa hao 95 ndio wamependekeza watano kwenda kuwakilisha hawa.
Sisi tunajua.
Sasa hapo yeye anachokishtaki ni nini ili apate nini? Hapo ndipo anachokichanganya yeye mwenyewe. Angesema kwamba hawa wamebaguliwa na wakuchaguliwa na hawa 95, hapo ingeeleweka kwamba hawa wamewaokota huku, wameenda wamechagua viongozi, wameweka, wamekiuka katiba, hapo ingekuwa sawa.
Mimi niwashukuru sana wajumbe wa Young Africans. Nasoro, simu zimekuwa nyingi ndugu yangu, au ndo simu?
Huyu Yanga,
Haya sawa.
Ha? We Simba?
mi Simba,
Simba Sports.
Simba Sport damu.
Bana, kumradhi ndugu yangu, nimekujumuisha kwa wananchi nikajua na we ni mwananchi.
Hapana.
Maelezo nikajua mwananchi bwana.
Hapana, mi Simba.
Kumbe ni Simba. Kumbe kuna Simba ambao
Nisikilize nikusimulie hili swala wapiga kelele Simba ndio wataliongelea ovyo. Lakini hili swala ukikaa ukiliangalia lipo wazi kabisa, unaona kabisa hii mipango, mtu anatafuta riziki.
Abdul anaunga.
Sio unaona. Na pili nataka niwaambie ndugu yangu Magoma, sio kila uongozi ukiwepo wewe utakuwepo kwenye system. Kama uongozi uliopo wewe umetolewa kwenye system, basi wewe kaa, wewe kubali matokeo, timu ifanye vizuri. Si ushanielewa? Simu unaona watu wamepagawa, unaona simu napigiwa ovyo, kila mara mtu anakupigia simu, kila mara anakupigia simu.
Vipi bwana?
Vipi watu wana pressure?
Injinia anaondoka huko.
Sawa. Yeye mtu mmoja, yeye nani?
Nani atasajili?
Au hiyo tawi lako linatoa msaada gani ndani ya Yanga zidi kupata nyinyi mafao?
Akumbe kuna mafao ambao wanalipwa.
Si ushanielewa? Kwa hiyo kama umeona mipango haingii, sawa, wewe vumilia, kwa sababu kuna kipindi wewe unapata, wenzako walikuwa hawapati. Pesa inakwenda kwa awamu awamu. Ikifika awamu yako ikikata imekwisha.
Kwa sasa hivi mnaopata ni nyie.
Kamilikimbia.
Mnaopata ni nyie.
Mimi sipati.
Tawi lenu.
Mimi sipati.
Haupati.
Mimi sipati hata nini.
Mafao yanaenda wapi?
Mimi nakubali tu. Mimi nakubali timu inavyofanya vizuri, iende vizuri. Si ushaelewa? Mimi sio mwanachama kwa kulialia njaa. Chama kulialia njaa.
Pesa ipo.
Sawa. Mimi mwenyewe najimudu.
Kadi umelipia.
Sawa. Mimi sina kadi yangu mimi haidaiwi.
Haidaiwi.
Mimi siwezi kudaiwa kwa sababu gani? Uongozi kwanza mimi nataka kuambia watu wa Yanga. Kwanza tufurahi, tuachane na hawa wanaojitoa akili. Kwa sababu hawa wanaoenda mahakamani hao wanajitoa akili. Sisi tumepita kipindi kigumu. Bwana Jafeti. Sisi tumepita kipindi kigumu. Na hili namwambia akae nalo. Sisi hatutomchekea turudi tena kipindi kigumu. Hii nampa taarifa na anatujua.
Hamtakubali hili swala.
Hatutokubali sisi turudi tulikotoka.
Kwenye bakuli huku chini.
Sawa, hatutokubali, sisi tushaumia. Si ushaelewa? Watu tulikuwa tukienda uwanjani tumbo linashika moto. Ukitoka tumbo linashika moto. Kwa hiyo hali hii hatutokubali mtu akurupuke tu aje kuturudisha tulipotoka. Kama wanachama, kama mtu mwanachama. Kwanza na yeye kadi yake yenyewe kalipia. Sio anaenda mahakamani.
Namuuliza
Kwanza cha kwanza. Kwanza cha kwanza. Elsi cha kwanza uongozi wa Yanga waangalie yupo hai.
ni mwanachama hai.
Sio anakwenda tu. Sio anakwenda na huyo mwenyekiti wake wa tawi amwangalie yupo hai. Maana usije kuiongelea Yanga na kati sio mwanachama.
Una mashaka na Magoma kwamba sio mwanachama wa Yanga?
Nina mashaka naye. Kadi yake hai, sio mwanachama. Kadi hai, alikuwa mwanachama. Je, kadi yake hai? Au anaongea au anakwenda polisi tu, anaenda mahakamani tu, kadi yake hai?
Unataka kujua hilo.
Kwanza tuoneshe kadi yake.
Una namba ya Magoma?
Atuoneshe risiti.
Namba ya Magoma.
Hapa anaongea sina haja ya kumpigia simu. Hapa anapoongea sina haja ya kuongea simu. Asimame ile watu atuoneshe kwanza kadi yake kalipia. Ndio maana anakwenda mahakamani, sio anakwenda tu. Na wakati mfumo wewe umtambui.
Mfumo
Si ushaelewa?
lipi unalo la kuambia wananchi? Hem, tumalize hapa.
Watu wa Yanga watulie. Sawa, uongozi upo, utafuatilia masuala, timu itafanya vizuri bila mashaka yoyote. Mtu kama kadi yako hujalipia, wewe nenda kalipie, kama hujajisajili wewe jisajili. Sisi hatutokubali eti mtu mmoja tu aturudishe tulipotoka. Hiyo hatutokubali. Hata mimi nimesikia kama wewe. Hata mimi nimesikia kama wewe. Ila ili swala mimi silielewi vizuri.
Linakuweka njia panda.
Ili swala linaweka njia panda.
Wapi ambapo uelewi?
Hata kesi yenyewe sielewi.
Mahakama imesema kuwa uchaguzi ulikuwa ni batili, haujafuata katiba.
Kama walioenda mahakamani wapo sahihi na sisi tuliofanya uchaguzi hatupo sahihi, basi walikuwa sahihi inabidi wapewe.
Walioshinda kesi wapewe mamlaka.
Kama walio upande uliokuwa sahihi. Kwa sababu Magoma mimi namjua na alikuwa mtu wangu sana zamani. Ila sasa hivi tu ndo hatuwasiliani. Uongozi upo na ujua. Kwa hiyo ili swala wengine tumelipata usiku. Sawa. Saa hizi asubuhi. Kwa hiyo bado watu hawajadadavua vizuri. Kwa hiyo ndio maana nakwambia upande uliokuwa sahihi utapewa haki yake.
Wewe ni mwanachama wa Young Africans.
Na mimi mwanachama wa Yanga Afrika.
Ulikuwepo kwenye mkutano wa uchaguzi?
Mkutano mkuu Nilikuwepo.
Ulikuwepo? Ulikuwa ni sehemu ya wale waliohusika kupiga kura?
Nilipiga.
Hamkulifahamu hili la kwamba uchaguzi unaofanyika upo kinyume na katiba?
Sasa hatujafahamu. Kwa mfano mimi sijafahamu. Sawa. Na pili kuna kitu kimoja. Mimi nimeangalia rufaa, maana ipo sehemu ya kukata rufaa. Sawa. Na Yanga wana katiba mpya. Na nadhani ile katiba mpya niliwahi kusikia na serikali kuwa imepitishwa. Si ushaelewa? Sasa kama nasikia mahakama wanasema ile katiba iliyopitishwa ile pamoja ikiwepo na Jakaya Kikwete haitambuliki. Sasa mimi nitakuja kushangaa hadi rais mstaafu alikuja pale, kumbe tukawa batili.
Ndio swali unalojiuliza.
Ndio swali najiuliza mpaka sasa hivi. Kwa mpaka rais tulikaa naye pale mstaafu rais naye kawa batili.
Kuna mambo mengi yanaendelea, lakini mwisho wa siku joto ndo linakuja kuibua kile ambacho kinakuwa kimejificha huko chini. Hili na lenyewe limezuka kwa nyakati hizi. Tuliona yale ambayo yalitokea kwa upande wa Simba Sports. Kwa nini uwazi unakosekana? Ni kutokuwa na maarifa au elimu kwa wanachama na mashabiki ndo kunapelekea hali kama hizi kujitokeza, au ni njaa?
Labda nikwambie kitu kimoja. Ujue Yanga tulivyoenda kwenye mabadiliko kila kitu kilikuwa wazi. Na kila mtu pale aliambiwa mwenye mtu mwenye shida au mtu akubali mabadiliko asimame aoneshe kidole, kwa sababu mimi nilikuwepo. Si ushaelewa? Hakuna mtu yoyote aliyosimama aliyoleta pingamizi. Kwa hiyo tulipitisha kwa wote sisi. Sasa ujue kuna watu wengine, labda nikwambie ukweli, tusifichane fichane, tusizunguke. Wengine njaa zinawasumbua.
Ndo akina nani hao? Ninyi wanachama au wakina nani ambao njaa zinawasumbua?
Sisi wa baadhi ya wanachama
Na wewe
njaa zinatusumbua. Naomba nielewe.
mwako miongoni mwao
Sawa. Mimi njaa inisumbui. Mimi mwanachama.
Ila najukuambia tena, baadhi ya wanachama njaa zinawasumbua. Sio lazima wewe uwe kiongozi au sio lazima mimi niwe kiongozi. Sawa? Wewe ukiwa mwanachama sio lazima uwe kiongozi. Sawa? Na mtu anaokuongoza wewe inabidi umfuate, sio wewe ukikosa madaraka unaenda mahakamani. Sawa? Unaenda kushtaki. Sawa? Unakuja kutibua watu wametulia, unakuja kuamsha tena, watu wanaumiza vichwa moto, wewe mtu mmoja, wewe nani? Au kwa sababu tawi lenu alijengewa kipaumbele, matawi yapo mengi, sio lazima nyinyi. Si ushaelewa? Nyinyi kina nani?
Ni uchu wa madaraka ndio umefanya hili litokee.
Huu ni uchu wa madaraka. We nani? Lazima upe madaraka. Au tawi lenu nyinyi kina nani? Nyinyi manabii. Hii timu ya watu wote. Si ushaelewa si? Kwa hiyo wao watu wachache sawa, wana mamlaka kuliko wanachama wengi.
Wamepata mamlaka kulingana na maamuzi ya mahakama, kile ambacho imeamua juu ya kesi ambayo walifikisha.
Mimi naona labda uongozi wangu uliteleza sehemu moja kukosa kwenda mahakamani. Na hisi labda kwenye kesi mpaka imekuja kuamuliwa hivi. Lakini mimi naona hawa watu waliokuja, kwa sababu Magoma mimi namjua. Tofauti mnavyofikiria, Magoma mimi namjua vizuri. Magoma hakuna uongozi wa Yanga uliokaa yeye kaukubali katika maisha yake. Hakuna.
Kila uongozi ukiingia anakupa mashaka nao.
Wewe nitajie Yusuf Manji ndo alianza kuleta kelele.
Mimi nikadhani ni akili mali
Akawa alikuwa na yeye akiwemo.
wakishirikiana.
Na yeye akiwemo. Hakuna uongozi uliokuwa hata jana. Bahati mzuri kuna mazungumzo mimi nimemsikia. Sio ushaelewa. Kwa hiyo nilipomsikiliza najua tu njaa ndugu yangu. Wakati umekwenda, ujue wakati wa sasa, ujue mpira una mabadiliko. Kule tulikotoka kule tuachane nako. Si ushaelewa? Mpira sasa unaenda kisasa, mimi na yeye hatujasoma. Mpira tuachie watu waliosoma. Si ushaelewa bwana Jafeti? Hili namwambia ndugu yangu.
Sasa kama wewe hautataka kusoma ili kuelewa tu katiba yako inataka nini, si utaendelea kuburuzwa kama unavyofanywa hivi sasa?
Kwa hiyo labda nikuulize Jafeti, kwa hiyo wale wote tuliokaa sigara, kwa sababu mkutano ulifanyika sigara. Kwa hiyo wale wote walikuwa batili. Mpaka na Jakaya. Ile katiba ilikuwa batili. Wote sasa tujasoma, akasoma yeye Magoma.
Sasa kama hayupo sahihi, kwa nini mahakama iamue ifikie maamuzi haya ambayo imeafikia hivi sasa kuwa rais wa Yanga apishe katika nafasi hiyo?
Ujue labda nikuambie kitu kimoja. Na ndio maana hapa kuna vitu hapa niliongea Jafeti. Nimekwambiaje Jafeti, itakuwa uongozi wa Yanga hawajakwenda mahakamani. Na ndio maana hii imetokea. Sawa, kama ingeenda mahakamani haya yasingefanyaje? Yasingetokea.
Mjumbe hapa ana swala na anataka kuliweka sawa kuwa kuna vitu hapa tunavichanganya. Kiongozi wali gani?
Katoa 5,000. Salama kiongozi. Kwema.
Uko kwema ndugu yangu?
Kwema.
Uko vizuri?
Niko poa.
Wanakufahamu kwa majina gani?
Eric Kaindoa.
Eric Kaindora.
Kaindoa.
Kaindoa. Ehe, ndugu yangu, kuna lipi ambalo ulikuwa unataka kulizungumza kwenye hili sakata ambalo lipo hivi sasa kwa Young Africans?
Nimesikiliza mchakato mzima tangia wanaanza mpaka sasa hivi walikofikia. Kiukweli ukiangalia scenario inavyoenda, kama alivyosema ndugu yangu, kuna njia fulani, kwa sababu mchakato ulianza kwa kutafuta watu watano ambao watawakilisha kati ya watu 100, si ndio?
100. Ina maana tawi.
Tawi hilo, si ndio? Walivyofika kule wakafanya uchaguzi, na kizuri zaidi walivyofika walipewa memorandum, wakasoma yaliyomo kwenye memorandum, wakakubaliana nayo, ndio wakachagua uongozi. Sasa nimemsikiliza mshtaki ambaye anasema ameshinda hiyo kesi, nimemsikiliza vizuri. Anasema yeye hajamshtaki uongozi uliopo, yeye anashtaki wadhamini wa mwaka huo sasa waliokuwepo, ndio anaoshtaki kwa sababu wameenda kinyume na katiba. Lakini kwa tujiulize, wakati wanaenda kwenye uchaguzi, yes alikuwa ni mmoja wapo katika wale 100 kwenye tawi husika,
Magoma mwenyewe.
Magoma mwenyewe. Sasa alikuwa naye mmoja wapo, sasa alichagua katika wale watu watano.
Kwenda kuwakilisha.
Na mashaka kuwa alikuwa ni miongoni mwa wanachama waliokuwepo hiyo siku ya mkutano wa uchaguzi mkuu au hakuwepo. Nachelea kusema kwa sababu sikumuona.
Sawa. Anachokisema yeye, ambapo naona anajichanganya zaidi, anasema yeye hajashtaki Hersi wala engineer, hajashtaki. Yeye anachokisema anashtaki wale wadhamini waliokuwepo. Nakubaliana naye kama kwa mjibu yeye anavyosema. Lakini ninachojiuliza zaidi,
Kwa wadhamini ameshtaki nini hasa? Kwa sababu kama lingekuwa swala la wadhamini lingewagusa wadhamini moja kwa moja, limekwenda kuugusa uongozi wa Yanga ambao kwa nafasi ya mabadiliko yao una nafasi ya rais wa klabu ambaye ni Engineer Hersi Said, huku kwa wadhamini hakujazungumziwa
wamekiuka katiba. Ndipo sasa anapojichanganya yeye mwenyewe, ndipo anapojichanganya. Kwa sababu unaposema wadhamini walikuwepo, sasa hivi ndio viongozi wenyewe. Kwa hiyo hapa ndipo anapofanyaje?
anapojichanganya.
Anasema hukumu imetoka, hakuna sehemu ambayo inataja jina la Hersi wala haipo kwenye ile hukumu. Na anashangaa waandishi wa habari wamepataje ile hukumu.
Lakini mahakama imetoa hukumu na hukumu ipo wazi, hukumu si ya siri kwamba baina ya mshtaki na mshtakiwa.
Ndivyo anavyo da yeye. Sawa. Lakini tujiulize, wakati hii hukumu inayotolewa washtakiwa walikuwepo au hawakuwepo
Wakati hukumu ikitoka na mashaka
ikitoka? Maana huwezi kutoa hukumu kama hujamsikiliza mshtakiwa. Lazima umsikilize naye ndio utoe hukumu. Hapa ndio kuna mkanganyiko. Ndio maana nikasema hapa kuna mkanganyiko kati hawa waliotoa hukumu, je, washtakiwa waliwasikia?
walikuwepo
Lakini washtakiwa
na kama walikuwepo walisikilizwa.
wanasema sisi hatukupewa taarifa. Je, hukumu imetokaje? Ndio maana akasema hapa kuna mkanganyiko katika pande mbili ambazo zinakinzana.
Bana Nasoro, kwa namna ambavyo amezungumza mjumbe hapo, unapata nguvu ya aina yoyote ya kuona kuwa bado engineer ana nafasi ndani ya klabu ya Young Africans?
Jafeti, nimeanza kuongea mapema, huyu kaja kunisaidia. Nilianza kuongea mapema kukuweka mapema. Nikakwambia Jafeti, kitu kinachosumbua ni njaa. Jafeti, umeelewa sijui? Kitu kinachosumbua watu ni njaa. Jafeti, acha waandishi wa habari wanavyoongea. Nimekwambiaje kwenye kesi ile? Sawa. Yanga hakuwepo viongozi wa Yanga mpaka anatolewa hukumu. Sawa, ukisema kisheria hukumu ile huwezi ukatoa hukumu bila mshtakiwa hayupo. Ndio tumeshangaa mahakama ya Kisutu imetoa hivyo. Si ushanielewa? Na ndio maana nikakwambia hii ni njaa Jafeti. Si ushanielewa? Ila subiri muda kile unavyokwenda utapata kinachoendelea.
Saa 8 Yanga wana jambo lao la kuzungumza.
Kuna mawili, wanaweza kuongea hilo au wanaweza kuongea safari ya kwenda South Africa. Nataka nikwambie kuna mawili. Linaweza kuongelewa hilo hilo, aiza linaweza kuongelewa timu make na safiri kwenda South Africa.
Kwamba aidha iongelewe hii au tutarajie vyote kwa wakati mmoja.
Vyote vitaongelewa.
Kuna pressure yoyote uliipata baada ya kuona
Mimi